Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa nusu fainali wa Ngao ya Jamii ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka barani Afrika, nchini Tanzania na nje ya bara la Afrika ni mtanange ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa siku ya Alhamis ya tarehe 8 ya mwezi wa 8 mwaka 2024, ambapo kwa upande mwingine mchezo huu ni miongoni mwa mchezo ambao unasubiriwa kutokana na ukubwa wa vilabu hivi jinsi ambavyo ulivyo. Ikumbukwe hii ni Kariakoo Derby, ambapo kwa upande mwingine inakwenda kuzikutanisha timu mpya, ambapo tunashuhudia Simba wametoka kufanya usajili wao, Yanga Sports Club wametoka kufanya usajili wao. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwa upande mwingine inakutanisha vilabu ambavyo vina uzito sawa. Kwa hiyo kwa upande mwingine kuelekea katika mtanange huu ambao unatarajiwa kuchezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Alhamis majira ya saa 1 usiku. Basi kwa upande mwingine ngoja tukupe intro kidogo kuhusiana na mchezo. Ufahamu historia inaonyesha kwa kipindi cha hivi karibuni katika mechi ambazo Simba na Yanga wameweza kukutana, yani katika mechi 19 ambazo wamekutana, basi Yanga ameshinda mara 7, draw ikiwa ni mara 8 na Simba akishinda mara 4 katika mechi za hivi karibuni 15 ambazo Simba wamekutana dhidi ya Yanga Sports Club. Na ikumbukwe mechi ya mwisho ambayo ilichezwa tarehe 20 mwezi wa 4 2024, mchezo wa ligi kuu ya NBC mzunguko wa pili kwa msimu wa mwaka 2023 2024, basi Yanga Sports Club waliweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Simba Sports Club, mabao ya Yanga yakifungwa na Stephane Aziz Ki na Joseph Ganuguede, huku bao la Simba likifungwa na Freddy Michael Koblani. Kwa hiyo vilabu hivi vinakwenda kukutana tena ukiwa ni msimu mpya, Simba wakiapa kwenda kulipa kisasi dhidi ya Yanga Sports Club, huku Yanga wao wakitaka kwenda kupiga kwenye mshono. Kwa hiyo kwa upande mwingine kuelekea katika mchezo huu, kila timu inauhitaji mchezo huu ili kuweza kuthibitisha ubora mbele ya mashabiki zao. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Simba, mshabiki wa Yanga, unao nafasi ya kwenda eneo la comment na kutuambia kwa upande wako wewe ni klabu gani ambayo unaiona itakwenda kuibuka na ushindi katika mchezo huu wa Kariakoo Derby nusu fainali ya Ngao ya Jamii kati ya Simba Sports Club dhidi ya Yanga Sports Club, ambapo kumbuko Simba ndiye bingwa mtetezi wa kombe hili kwa sababu ndiye ambaye aliweza kulitoa kombe hili msimu uliopita katika Ngao ya Jamii iliyofanyika pale Mkwakwani Tanga. Kwa hiyo tuambie eneo la comment kwa upande wako wewe unaiona klabu gani ambayo itakwenda kuibuka mshindi kati ya Simba dhidi ya Yanga Sports Club. Kisha like video yetu kama unaamini klabu yako itakwenda kuibuka na ushindi mbele ya mpinzani wake. Sasa kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Sports Club Miguel Gamondi ameweza kukitangaza kikosi chake cha kwanza ambacho kinatarajia kuanza dhidi ya masimu wakubwa ambao ni Simba Sports Club. Sasa fahamu kwa upande wa mfumo ambao atakwenda kuutumia ni 4-2-3-1, miongoni mwa mfumo ambao kocha huyu anapenda sana sana kuutumia. Kwa upande wa golikipa ambaye atakwenda kusimama katika milingoti mitatu ni Djigui Diarra, screen protector, miongoni mwa magolikipa ambao wamefanya vizuri katika ligi kuu Tanzania bara. Lakini eneo la fullback namba 2 ni Yao Otoula Kwas, fullback namba 3 ni Chadrack Boka. Eneo la center back namba 4 atakwenda kusimama mchezaji Ibrahim Hamadi Bacca, huku center back namba 5 ni Dickson Job the Shark ambaye ndiye team captain wa kikosi hiki cha Yanga Sports Club. Eneo la kiungo namba 6 atakwenda kusimama mwamba mwenyewe Khalid Aucho. Eneo la winga namba 7 atakwenda kusimama Stephane Aziz Ki. Eneo la kiungo namba 8 atakwenda kusimama Mudathir Yahya Abbas, huku eneo la mshambuliaji namba 9 ambaye atakwenda kusimama ni Clement Mzize. Eneo la kiungo namba 10 ambaye atakwenda kusimama ni Pacome Peodoh Zouzoua, lakini winga namba 11 atakwenda kuanza Mbappe wa Kongo Max Nzengeli Mpia. Kwa hiyo hilo ndio jeshi la kwanza la kikosi cha timu ya soka ya Yanga ambalo linatarajia kuanza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo ikumbukwe kwa upande wa mwamba Lusaka Clatous Chama, hii itakuwa ni mechi yake ya kwanza kucheza dhidi ya klabu ambayo imeweza kumpa mafanikio makubwa ambayo ni Simba Sports Club. Tuambie kwa kikosi hiki cha Yanga Sports Club, kwa upande wako wewe unaiona klabu ya soka Yanga ikiibuka na ushindi wa goli ngapi mbele ya mnyama Simba Sports Club? Comment katika comment kama ni mshabiki wa Yanga ukiamini klabu yako itakwenda kuibuka na ushindi mbele ya Simba Sports Club.